Adolf Hitler. Adolf Hitler ni kati ya watu ambao waliichanganya sana dunia kwenye vision yake au mtazamo ambao alikuwa nao wa kutaka kuitawala dunia nzima. Na ni alianza kama utani, lakini pole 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 alikuwa anaelekea kufikia kwenye makamilisho au mpango wake ambao ulikuwa ni wa kichaa zaidi. Lakini vipingamizi ambavyo alikutana navyo, moja ya taifa ambalo lilipingana naye kwa asilimia kubwa ni taifa la Urusi. Na baada ya wao kumshinda Adolf Hitler, kila mwaka wamekuwa wakiidhinisha maadhimisho ya kuwakumbuka wale maheroes ambao waliletea ushindi taifa la Urusi kwa kupambana na Adolf Hitler wa Ujerumani. Kwa hiyo mwaka huu na mwezi huu ndo maadhimisho hayo yatakuwepo. Na guess what? Putin, Vladimir Putin, rais wa Urusi, amemwalika sio mwingine ni Ibrahim Traore kwenda kuazimisha au kuhudhuria katika hayo maazimisho ya miaka 80 sasa toka vita hivyo ambavyo wamepigana ni miaka 80 sasa Adolf Hitler alipotaka kuichukua dunia. Kwa hiyo leo hii Putin anamwalika Ibrahim Traore kwenda pia. Kuna viongozi wengi sana wamealikwa. Nimeona kiongozi wa China ameshafika na viongozi wengine pia wamefika, lakini ambaye pia ameenda na amefika tayari na ameshapokelewa ni Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso, ambaye anawindwa tena na tena na Wafaransa. Anawindwa tena na tena na Wafaransa katika namna moja au nyingine, ili mradi akatwe kichwa. Ndio vitu ambavyo vinaendelea. Sasa why nimekuletea hii habari? Mkataba kama vile jinsi nilivyozungumzia, mkataba wetu ambao tulikuwa na Wamarekani saizi umeahirishwa kwanza kwa sababu vipengele vinatakiwa virekebishwe. Jana ambavyo nilikwambia ni habari ya ukweli kabisa kwamba mpaka leo hii bado vipengele ni kama vile yale yale ambayo yapo kwenye mkataba. Kuna watu wamenijia juu wakasema kwamba maana ni video ya zamani sana nini, lakini sio video ya zamani kivile kama jinsi mnavyozungumza. Badala yake ni video hivi karibuni tu kabisa ambayo nilijitahidi kuitafsiri kwa lugha ya Kiswahili kama vile jinsi mlivyosikia Jean Mubenga ndio jamaa ambaye alikuwa kwenye hiyo video. So Congo tuna matatizo makubwa sana ambayo tunataka tuangalie ni namna gani tutajitoa kwenye matatizo. Wakati mwingine tunapokuwa tunazungumza hivi, watu wengi sana nimekuwa nikiona kwenye comment wanakuja wanazungumza kwamba bana viongozi nini vitu kama hivyo. Lakini uzuri ni kwamba wale viongozi ni mimi na wewe. Viongozi ni mimi na wewe. Taifa likisimama hakunaga kiongozi ambaye anaga na nguvu kuzidi ya taifa. Na ni kweli kwamba in somehow iko inaonekana kwamba vile ni kama vile hatuwezi kujitoa kwenye haya matatizo tulionayo. Sasa nataka niwakumbushe hivi, Ibrahim Traore naye alikuwa ni mwanajeshi tu ambaye tunaweza kusema kwamba ni raia. Lakini baada ya kuona vitu vinaendelea kuwa sivyo ndivyo, aliamua kusimama. Na aliposimama, okay, matokeo yakakuwa ni kama vile haya ambayo tumeyaona. Sitaki kumaanisha kwamba eti bana tunatakiwa kuendelea na style ya mapinduzi katika taifa la Congo, lakini tukiendelea pia kukubaliana kwamba tunatakiwa kumpata kiongozi ambaye atakuwa na mapenzi ya dhati kwa ajili ya kutaka kuleta mabadiliko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo, itakuwa ni jambo zuri sana. Na najua yule kiongozi yupo. Inawezekana yule kiongozi saizi anasikiliza kipindi hiki na anachokihitaji tu ni motivation. Aendelee kusikiliza vitu kama hivi hivi kwamba viendelee kumuingia ndani ya moyo wake kwamba aende akabadilishe vitu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. Kuna mikutano, kuna vipindi vingine nitawaletea vya nani, vya Willy Ngoma akiwa anazungumza na wananchi wa raia wa Goma, akiwaonesha miundombinu ambao wanataka kufanya vitu kama hivyo. Well, ni wazi na ni kweli kwamba yule kijana wanataka waaminishe watu kweli kwamba bwana wao ndio watetezi wa nchi.
Lakini sivyo, sio wao ndo watetezi wa nchi. We all know that kwamba wale sio watetezi wa nchi. Lakini ni vile vile tu kwamba bana, okay, kila mtu anayekuja kujitokeza huwaga anakuwa na ile lengo la kusema kwamba eti bana ni lazima niongee hivi ndo watu wanielewe. So na ndio kwa maana nilitaka nikuletee pia tafsiri nzuri kabisa ya leo ambayo ni ya huyu Jean Mubenga akiwa anazungumzia hali ya viongozi wa Kongo ambao tulionao saizi siku ya leo, ambao wanakuahidi kitu, wanakuambia kitu kwamba watafanya hivyo, lakini wanakuwa hawamaanishi wao, yani wanakuwa hawamaanishi taifa kwamba taifa ndio tutawafanyeni hivi, badala yake wanakuwa wanamaanisha wao wenyewe. Nikukaribishe kwa ajili kwanza ya kumsikiliza huyu Jean Mubenga. Nimekuwa nikipenda sana wakati mwingine pia kuletea vitu ambavyo huyu jamaa anazungumza kwa sababu tu, sababu moja. Amekuwa akimsifu sana Felix Tshisekedi. Lakini unajua unapokuwa unasifu sana, unaongea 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 unaongea, unaacha ukweli, kuna siku unajikuta ule ukweli unakudai kwamba bana, nakudai, naomba unilipe. Na ndio kitu ambacho kinaendelea, kwamba ukweli umeanza kumdai Jean Mubenga kwamba okay, naomba unilipe, na ili alipe ukweli ni lazima aanze kupunguza deni. Na ndio kwa maana anakuja kuzungumza haya ambayo unataka kusikiliza hapa. Hebu karibu umsikilize kile ambacho anasema.
Peuple, c'est eux.
Watu ni wao. Akacheka.
Avant tout, donc quand il parle là, le peuple, c'est eux, au fait, le peuple.
Wanapokuwa wanaongea kuhusiana na watu, wanakuwa wanamaanisha wao wenyewe kwamba ndo watu,
C'est pas nous là, le peuple.
sio sisi kwamba ndo tunakuwa eti ni watu au taifa tuseme,
Parce qu'au finish, c'est eux qui gagnent, le peuple ne gagne rien.
kwa sababu hata mwishoni ni wao ndo wanakuwa wanafaidika, lakini watu wanakuwa wafaidiki chochote kile.
Vous quittez Kikwit pour Bandunduville, il n'y a pas une route.
Ukitoka Kikwit unaenda Bandundu, mji wa Bandundu, hakuna barabara.
Vous allez voir le gouverneur vous dire non, nous étions à Kinshasa pour des consultations parce que la route va être construite. La route
Utasikia waziri anasema kwamba unajua sisi tupo kwenye mazungumzo kwa ajili ya kuangalia barabara jinsi gani itakavyotengenezwa, itatokea Kinshasa.
là ne sera jamais construite.
Barabara hiyo haitawezwa kujenga, hawataijengaga.
Vous allez voir au Kasaï, on fait des discours, après il n'y a rien.
Utaona Kasai wanafanya mikutano, lakini baada ya pale hakuna kitu.
Vous allez à l'Équateur là-bas, la même chose.
Ukienda Equateur, ni vile vile.
Presque, quand ces gens-là disent peuple, c'est eux,
Watu yani wale wa jamaa wanapokuwa wanazungumzia people, watu, people, wanakuwa wanazungumzia wao wenyewe.
le peuple.
Wao wenyewe ndio people.
Vous voyez pourquoi ça me fait rire?
Unaona jinsi gani inavyonifanya nicheke?
Parce qu'ils nous ont trouvé tellement bêtes que tout le temps, depuis Mobutu,
Kwa sababu wamekuwa wakijiona, wamejikuta wenyewe kwamba ni wajinga, kwamba kila muda kuanzia Mobutu.
quand les politiciens vous disent non, nous sommes en train de penser au bien-être du peuple.
Mara nyingi wanasiasa wanapokuwa na kuzungumzia kwamba unajua tunafikiria jinsi ya kuwatendea watu wetu mambo mazuri.
Non, ce n'est pas le bien-être du peuple.
Hapana, inakuwa sio mazuri kwa ajili ya wataifa au kwa ajili ya watu.
C'est eux qui ont 40 parcelles,
Ni wao ndo wana mauwanja 40,
ceux qui ont 50 maisons,
wao ndo wana manyumba 50 au tuseme 15.
ceux qui ont les appartements partout dans le monde. Oui, oui, oui.
Ni wao ndo wana ma apartment, magorofa au tuseme majumba ambayo yana magorofa sehemu zote zile duniani. Alafu akaendelea wi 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 wi.
Kabila 1, Kabila 2, la même chose.
Kabila N Kabila D. Aliposema Kabila N Kabila D alimaanisha Kabila mzee pamoja na Kabila Joseph ambaye ni Kanambe, kama vile jinsi mnavyomjua ni wale wale.
Je sais que la même chose.
Alafu akasema, ngurudisha kidogo hapa.
La même chose.
Tshisekedi, la même chose. Les
Tshisekedi naye pia la même chose. Unajua kwa nini nilitaka ni itafsiri hii hapa hivi? Huyu jamaa tena anasema hivi, huyu jamaa ni ndugu yake, anakuwa mara nyingi anazungumzia mema ya Felix Tshisekedi, mema ya Felix Tshisekedi muda wote anazungumziaga tu. Na tena nimesema anaga na slogan ambayo anasemaga eti bana chimbubwi. Sasa kitendo cha yeye kuamua kukua mkweli, licha ya kuwa bado anaendelea kumsifia, lakini anajua kwamba bana okay, wewe jamaa unaiba. Ilinionyesha jinsi gani kwamba okay, unajua nilikuwa namfuatiliaga lakini nilikuwa nipo slow sana kumfuatilia kwa kutokuamini sana kila kitu. Licha kuwa anajua taarifa zake yeye anazipata kwa sababu ana watu wa karibu kabisa kwenye government hii ya Felix Tshisekedi ambao wanampatiaga taarifa nyingi, na ndio kwa maana vitu vingi ambavyo anavizungumzaga yeye anaga na uhakika kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tayari anakuwa ameshaongea na watu ambao wapo in government. Sasa yeye kuzungumza hichi kitu kwa wana okay, Kabila 1, Kabila D, Tshisekedi la même chose. Okay, inaonyesha jinsi gani kwamba bana da haise. Kwa hiyo unatupatia ukweli. Asante, tuendelee kwanza. Turudishe tena kidogo nyuma hapa.
deux, la même chose. Tshisekedi, la même chose. Les
Tshisekedi la même chose. Tshisekedi pia ni vile vile.
gens, ces gens-là sont les mêmes. Ils
Wale watu ni wale wale. Yaani hao jamani wale wale.
ont fait...
Walifanya, yani anataka kuongea kitu mpaka anajikuta kwamba anasikitika.
Il n'était pas président. Bahati était sous Mobutu.
Kipindi Tshisekedi bado hata hajakuwa president, hajakuwa rais. Bahati alikuwa kwenye utawala wa Mobutu.
Bahati était sous Kabila père.
Bahati alikuwa chini ya utawala wa Kabila baba.
Bahati était sous Kabila fils.
Bahati alikuwa chini ya Kabila mtoto. Yaani huyu Bahati amefanya kazi kwenye utawala wa Mobutu, amefanya kazi kwenye utawala wa Laurent Desire Kabila, amefanya kazi kwenye utawala wa Joseph Kabila, ndo anamaanisha.
Bahati est aujourd'hui.
Na Bahati tena bado yule yule Bahati yupo kwenye utawala wa Felix Tshisekedi. Yaani Bahati yupo leo.
Mboso était dans tous ces gouvernements.
Mboso naye pia alikuwa kwenye na utawala wote.
Kamerhe était dans tous les gouvernements.
Kamerhe naye pia yupo kwenye serikali zote yani tunaanzia hivyo hivyo kuanzia Mobutu mpaka leo yupo Kamerhe. So unamjua Kamerhe, yule mwizi yule mzuri sana yule. Na Mboso pia mnamjua uwizi wake ambao ameufanya pia wa milioni 400, eh? Alafu akaja kutetewa tena na nani na Felix Tshisekedi. Si mnajua hizo story, eh?
Les Mende étaient dans tous les gouvernements. Ils sont nombreux,
Mende, eh? Na alafu akamaliza kwamba ni wengi sana.
ces gens-là. Quand il vous parle toujours peuple, il est ministre tantôt, il est député ou il est sénateur.
Yaani anapokuwa anakuzungumzia kwamba bana eti bana peple watu, utajikuta labda katika utawala uliopita labda alikuwa waziri, utawala utakao kuja labda alikuwa mbunge, mara anakuwa senator.
S'il dit peuple, sache qu'il parle de lui, c'est lui le peuple. C'est
Anapokuwa anazungumzia kuhusiana na watu, mara yake anakuwa anajizungumzia yeye kwamba bana yeye ndo peple, yeye ndo peple, sio ninyi. Yaani ninyi anawaita kwenye mkutano anawaambia bana peple, c'est comme ça qu'on doit construire la route. Sio yeye anazungumzia kwamba bana ninyi eti bana ninyi kweli barabara ataijenga, no. Ni yeye anazungumza kwa bana okay, hizo pesa nitakula mimi, nitanunua nyumba, nitafanya vile, ndo anamaanisha hapa.
pas vous.
Sio ninyi. Akawa afa akacheka.
Babi.
Akaongea kwa lugha pale. Nafikiri ameongea ki lugha nani, ndio lugha gani? Okay, aliongea kilugha.
Ah! Aïe, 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 Nzambi, ouais. Mais bon, vous savez, tout ça, ça nous a permis de comprendre qui est qui.
Lakini haya yote yametusaidia sisi kujua nani ni nani.
Oui, oui, oui.
Ndio.
Ne vous en faites pas.
Msijali.
Demain,
Kesho
ceux qui étaient hier, aujourd'hui, ne sont pas là. Ceux qui sont aujourd'hui, demain ne seront pas là.
na yale ambayo yalikuwepo jana leo hayapo, na yale ambayo yapo leo kesho hayatakuwepo.
Demain, il y aura d'autres personnes. Ça sera comme ça.
Kesho kutakuwa watu wengine na itakuwa hivyo.
L'essentiel, c'est quoi? Que nous puissions avoir des hommes conscients.
Muhimu ni kwamba tunatakiwa kuwatafuta watu au wanaume ambao wana uaminifu,
de la position que Dieu nous a donnée.
ambao watashika ile mawadhifa ambayo Mungu alitupatia, yaani na zile wadhifa za serikali zile.
Nous n'avons pas une position juste comme ça, non. Nous avons une position stratégique et centrale.
Okay, labda ngoja mimi niishie hapo kwa sababu hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka ni kitafsiri kwa kijamaa, alafu tunaendelea. Asante sana.